Hi guys, welcome back to my YouTube channel and whew, I really missed it doing this. Actually, karibuni sana kwenye channel yangu. My name is YUMMIE. Kwa wale wageni and for those returning subscribers, thank you so much for showing your support. Guys, we are on the way to 200 subscribers and I can't wait to reach there. And I can't live there without you guys, so I really need your full support. Asanteni sana for the meantime which I was away, I was not posting. It has been almost 2 months, but thank God I'm back. I'm back like I never left before. So guys, tutaendelea na health tips as always. And today's video, I want to explain to you advantages of drinking water before going to sleep, 30 minutes before meal, 1 hour after meal, after waking up, and so on. So without further ado, nitakuwa nikimention, maybe let's say nitakuwa na mention 30 minutes before lunch time and advantages zake, or after waking up, baada ya kuamka, immediately after kuamka inatakiwa utake how many glasses of water na advantages zake. Starting with, do you know how many liters do you supposed to drink per day? So inashauriwa each and everybody to drink at least three, at least three. Ukiweza beyond that it's okay, but 3 liters of water ambao ni sawa na let's say madumu ya Uhai yale mawili ya lita 1.5 mawili kwa siku yamalize. Though I believe that most of us huwa tunashindwa kutumia maji kwa amount hiyo due to different reasons. Unakuta muda mtu labda uko sehemu ambao so favorable kwenda kukojoa, you know that, kwa sababu the more you drink water, the more you urinate and the more you mind your own business. So guys, nitaanza ukiamka. The moment you wake up from the bed, it's very healthy to drink water kwa sababu hiyo inakusaidia sana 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 to remove toxins from the body and to keep your body ready for starting a new day. And also wanasema ina rehydrate brain, inasaidia sana kwenye ubongo. And the second thing inakuwa baada ya kufanya mazoezi, though most of us were, I don't know if it's most of us au ni mimi peke yangu, wengi huwa hatufanyi mazoezi asubuhi. But kwa wale ambao wanafanya mazoezi, baada ya kufanya mazoezi inasaidia ku rehydrate the lost water and kufanya mwili wako uwe active na ku normalize heart rate, zile heartbeats zinakuwa inasaidia sana zinakuwa normal. And the third thing inakuwa ni the third inakuwa 30 minutes before lunch. 30 minutes before lunch ukitake water inasaidia a lot kwenye digestion, and which is digestion ya inakuwa inasaidia sana kwenye digestion. Unakuta chakula kinafanyiwa digestion vizuri, inakuwa inasaidia kwenye metabolism. Ukinywa maji 30 minutes before chakula hicho inakuwa inakusaidia kwenye metabolism. And the another best hour to drink water ni 1 hour after lunch or after dinner, saa moja baada ya chakula. Chakula cha mchana, inaweza kuwa chakula cha mchana, inaweza kuwa chakula cha jioni, lakini likishapita lisaa moja inakuwa inasaidia pia kwenye metabolism, lakini pia inasaidia ku neutralize, kupunguza zile gases tumboni, na pia inasaidia sana kwa asilimia kama 45 ku reduce colon cancer au kansa ya utumbo mkubwa. Na pia wakati mwingine mzuri kunywa maji inakuwa ni kabla ya kwenda kuoga.
I bet you didn't know that. And hii inasaidia kushusha, kuweka no, blood pressure yako inakuwa normal. Kwa hiyo unavyokunywa maji one hour, one, no, ime, vile unavyokuwa unataka kwenda kuoga inasaidia sana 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 kuweka blood pressure yako kwenye normal range. Lakini pia kunakuwa anytime you feel tired, anytime ambao unakuwa unasikia mwili wako haupo vizuri, unakuwa umechoka choka, you are tired, you are exhausted, ukinywa maji inasaidia kureboot mwili wako, unakuwa kama unaufanyia recharge ya sababu mwili nao ni kama engine. Kwa hiyo unapokuwa umechoka, it's probably a different things, lakini ukinywa maji inasaidia kufanya mwili wako unakuwa vizuri. And one glass of water after going to bed. Hii inakusaidia kuprevent heart attacks or strokes, kwa inakufanya unalala ukiwa comfortable na inasaidia kurelaxisha ubongo, kwa unalala huko vizuri. Though watu wengi huwa hawapendi kunywa maji, but on my side ningependa kwa advice that maji yana umuhimu sana kwenye miili yetu, ni kama mafuta kwenye gari. Kwa we really need to drink water daily kwa sababu itakusaidia, wanasema mind your own business, kwa sababu itakuwa ni wewe toilet kukojoa kukojoa, and pia inakusaidia mwili wako kukaa active. Pia kuna advantages nyingine, inakuta labda kama mtu una urinary tract infections, inasaidia ku wash away bacteria. The more frequent unavyoenda toilet ku urinate, the more unakuwa una flush out those bacteria. And another thing ambayo ni advantages ya kunywa maji frequently, huwa mara nyingi inasaidia pia kwenye nourishment ya skin yako. Yeah. Kwa hiyo inasaidia sana sana sana. Ni vizuri sana kunywa maji, and I advise you msiache kunywa maji. Keep that in mind. Ukiamka inatakiwa unywe maji nusu saa kabla ya kula. Inakusaidia mmeng'enyo wa chakula kufanyika vizuri, lakini pia saa moja baada ya chakula inasaidia pia kuondoa toxins mwilini, sumu sumu zile, na kufanya mmeng'enyo wa chakula kuwa vizuri, na pia inasaidia kureduce risk ya kupata kansa ya utumbo mkubwa saa moja hiyo baada ya chakula. Lakini pia kuneutralize acid vile unakuta mtu unapata heartburn ile kiungulia, inasaidia pia. Na muda wote utakao jifeel uko tired, inasaidia. Ni vizuri kunywa maji. Na sometimes ukiwa una feel headaches ambazo hazina sababu maalum, ukinywa maji huwa inasaidia. Na pia one glass of water before going to bed inasaidia kulala ukiwa na hali ya utulivu. That's all for today, guys. I hope mmejifunza and I hope you have enjoyed my video. Thank you so much. Don't forget to subscribe, guys. Please subscribe and share the video ili watu wengine wajifunze na wajue proper time to drink water and why. Thank you guys. I love you. Bye.
So guys, that's my water bottle. Ko mi huwa na prefer kutembea nayo hiyo in different places. Nakuwa naweka maji yangu. Hiyo chupa ni ina contain almost, you see, inakuwa ni 700 mils, haijafika lita 1, but yakiisha huwa naongeza. Ko I try my best level to drink water kwa ajili ya afya njema na faida kama zote nilizotaja huko nyuma. Yeah, that's all. Yeah. Tunywe maji guys, jamani, tunyweni maji. Maji ni muhimu sana sana. Hey, that's all. Don't forget to subscribe, please. Subscribe, subscribe and tell your friend to tell a friend to subscribe ili tujifunze different things for more health tips. That's photo session. Thank you guys. Enjoy. Mwah.